Doto Mashaka Biteko, nimeambiwa ni Mwabiteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mhashamu Maimbo Fabian Mndolwa, Askofu wa Tanga na Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Mhashamu Maaskofu wa dayosisi zote za Kanisa Anglikana Tanzania mliopo madarakani na wastaafu, Dr. George Lawi Otieno, Katibu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Mandepo Msajili, maaskofu, waalikwa, viongozi wetu wa dini mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Spika na Rais wa Mabunge Ulimwenguni Dr. Tulia, Mheshimiwa Spika na Rais wa Mabunge Ulimwenguni Dr. Tulia Ackson na mbunge wa eneo hili la Mbeya, Waheshimiwa mawaziri Kabudi, Mheshimiwa Waziri Chika, Waheshimiwa viongozi wote wa serikali mlioambatana na mgeni rasmi, wapendwa makasisi, mashemasi, wainjilisti wa dayosisi na wote mliotoka mbali, pekee sana rafiki yangu Baba Askofu Emmanuel Ngendahayo kutoka Dayosisi ya Byuma, karibu sana. Ndugu waamini wa madhehebu yote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufadhili na kutupa pumzi ya uhai leo tumekutana kwa ibada hii muhimu sana kwetu na kwa kanisa zima, na kipekee sana kwa dayosisi ya Southern Highlands. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kipekee sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tulimwalika na yeye akakubali mwaliko wetu na kutuma wewe kuungana nasi kwa niaba yake kufuatia majukumu makubwa alionayo ya kitaifa yanayomkabili wakati huu. Na hapa nitumie na fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa hayati Cleopa David Msuya. Tunaungana na Watanzania wote katika kipindi hiki cha maombolezo na kumwomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake marehemu na kuipa pumziko la amani milele. Tumia nafasi hii pia kutoa pole kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kanisa na Watanzania wote kufuatia kifo, habari za kifo tulizozipata za mpendwa wetu mwenzetu katika kanisa Anglikana Tanzania, Charles Hillary. Natoa shukrani zetu sana kwako wewe mgeni rasmi kwa kukubali kumwakilisha rais na kushiriki nasi siku ya leo. Nitumie fursa hii pia kukushukuru sana uongozi wote wa serikali yetu katika ngazi zote kuanzia taifa, katika mkoa na wilaya zetu kwa ushirikiano mkubwa ambao mnatupa sisi taasisi za dini na kwa namna ambavyo mnaendelea kutujali sisi wananchi. Sisi tunaahidi kuendelea kuwaombea, na hiyo ndio kazi yetu kubwa, ili Mungu awalinde na kuwawezesha kuliongoza taifa letu kwa amani na kwa upendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa wa Kanisa Anglikana Tanzania na maaskofu wote wa nyumba ya maaskofu, na kipekee sana Mhashamu Baba Askofu Julius Lugendo na Baba Askofu John Mwela, watangulizi wangu katika dayosisi hii, kwa kazi kubwa ambayo wamekwisha kuifanya tangu kuanzishwa kwa dayosisi ya Southern Highlands. Naishukuru sana familia yangu, mke wangu na watoto wangu, dada zangu, kaka zangu, ndugu wote ambao wamekuja, nimeendelea kunitia moyo kwa namna ya kipekee na nimeona mpo nasi hapa leo. Aidha, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwarehemu wazazi wetu ambao kama wangekuwepo leo wangeweza kushuhudia tukio hili muhimu katika maisha yetu. Bwana awajalie pumziko la milele daima. Amen. Napenda kuwashukuru wageni wetu wote mlioacha majukumu yenu mengi kuja kuungana nasi katika jambo hili. Tumetafsiri kuja kwenu kuwa ni upendo wa kipekee sana mlionao kwetu, nasi tunawashukuru sana. Naomba nitambue na kutoa shukrani za kipekee sana kwa wapendwa wangu wote mliosafiri kutoka mahali mbalimbali, Dar es Salaam, Njombe, Dodoma, Arusha, Kenya, Rwanda na sehemu nyingine. Asanteni sana. Poleni kwa safari na karibuni sana Mbeya. Wana Southern Highlands, asanteni sana kwa kunipokea. Mimi nimerudi nyumbani. Wengi wenu hamfahamu kwamba nimerudi nyumbani, lakini mimi kama vile Abrahamu alivyotolewa nchi ya Uru kwenda aliyotolewa kwa baba zake miaka karibu ya 30 na kitu iliyopita, 37 sasa nafikiri, nilitoka Njombe nilikozaliwa na kukulia nikaingia katika mji huu wa Mbeya. Nilisoma katika shule za maeneo ya Irambo na Igoma. Niliishi na Wasafwa, Mzee Mwashinga, nilifika nyumbani kwako hata kama hujui, lakini Balewa alinileta nikajifunza Kisafwa, sio kile cha kusema mwago na pia tu peke yake, lakini hata cha kuomba maziwa na mahindi. Wiliziva, yule mangago nimeishi nayo hiyo. Lakini sio hivyo, nimetoka katika kanisa hili la Kristo Mfalme. Nilipomaliza jeshi mwaka 1993 kule Makutupora Dodoma, nilikuja Na Baba Askofu marehemu Charles Mwaigoga ambaye amelala mahali hapa alinituma kuja kufanya kazi kama mwalimu wa kanisa katika kanisa hili. Na nilipotoka kwenda shule mwaka 1994 kwenda shule ya theolojia kule St. Paul's Kenya, nilitokea kanisa hili. Sikujua kuwa Mungu alikuwa amesema huduma yako inaanzia hapa na itaishia hapa. Lakini leo nazidi kujifunza nia ya Mungu juu ya kuwepo kwangu mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwashukuru sana watu wote ambao mmeshiriki katika shughuli hizi zinazofanya tukio hili la leo kutokea. Tayari Baba Askofu Mkuu alitoa shukrani zake na mimi nataka kuunga mkono, nisirudie sana kusema hii. Lakini nichukue na fursa hii kutoa shukrani zetu maalum kwa wajumbe wa mkutano mtakatifu maalum wa Synod za uchaguzi wa Diocese Southern Highlands na waumini wote na wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki katika mchakato ulioleta matokeo ya kuchaguliwa kwetu kuwa askofu wa tatu wa Diocese Southern Highlands. Tumetafsiri matokeo haya kuwa ni dhamana kubwa iliyojengwa juu ya imani na matumaini thabiti mlionayo juu ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu kwa neema yake ametujalia ili tusimamie kazi ya utume wake mahali hapa katika majira haya. Ni kutokana na imani na matumaini mliyoyaonyesha kwetu, tunawiwa kusema mambo machache ambayo tunasikia kuongozwa kuyasimamia katika kipindi chetu cha uongozi wa Diocese ya Southern Highlands. Na ninaomba kwa unyenyekevu mturuhusu kusema baadhi ya mambo hayo kwa muhtasari. Moja ni maono yetu ya kwa diocese hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na waumini wenzangu, maono tulionayo juu ya wito tulioitiwa kwa kazi ya askofu, pamoja na kuendeleza kazi nzuri ambayo watangulizi wetu wameifanya, ni kuweka msisitizo katika dhana ambayo tumeita ibada na kazi. Dhana hii inalenga kusimamia kuleta maendeleo ya kiroho na kimwili ndani na nje ya kanisa, miongoni mwa waamini wa jamii na jamii inayotuzunguka. Hakuna mashaka kuwa Mungu aliyetuumba kwa mfano wake anatutaka tumwabudu. Hivyo ni wajibu wetu kumwabudu Mungu. Nasi tutasimamia jambo hili kwa bidii sana, kwani ni jambo la msingi kabisa kwa kanisa. Tunapozungumzia kumwabudu Mungu, tunazingatia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Tumesikia tukiambiwa hapa juu ya mhubiri amesema vizuri sana. Na katika somo la waraka lililosomwa leo, Paulo anatukumbusha umuhimu wa kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Wakati wa uongozi wetu, tutahimiza sana watu kujifunza neno ili kukua kiroho, na imani ya kweli inatokana na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Bila kumfahamu vema mwana wa Mungu kuna kuyumbishwa kwingi sana. Shetani ni mtundu sana na anatumia ujanja mwingi kuwaonea wana wa Mungu. Kwa sababu hii hali ambayo Paulo ameita hali ya utoto na kuleta kila aina ya mafundisho kuwapeleka watu kufuata njia za udanganyifu. Ndani ya kanisa Anglikana kuna mafundisho ya kutosha. Tena iwapo kuna watu wanaojinadi ni wana uamsho huku wakikebei kuwa hakuna uamsho ndani ya kanisa Anglikana na kujaribu kuwashawishi waamini wafuate huko wanakoaminisha kuwa ndio Mungu wa kweli na madhabahu ya kweli ipo, kwa vyovyote vile watu wa jinsi hiyo pengine ni matapeli au ni mawakala wa shetani. Tena watu wa jinsi hiyo wanauelewa hafifu sana juu ya kanisa Anglikana. Hawafahamu kuwa uamsho wa kiroho katika eneo la Afrika Mashariki ulianza ndani ya kanisa Anglikana. Wakati wa uongozi wetu tutasisitiza sana uamsho wa kiroho na kuhakikisha kuwa wana wa Mungu wanapata chakula cha kutosha kufanya wakue kiroho, tena wasibaki kuwa watoto wachanga wa kuyumbishwa huku na huko. Vile vile hatutaacha kuimarisha ibada kwa mapokeo ya liturujia za Kianglikana, kwani ndiyo namna tuliyoirithi inayotuwezesha kumwabudu Mungu kwa utaratibu mzuri na kwa kichwa. Mapokeo haya ya Kianglikana yamebeba wingi wa maandiko na mafundisho ya Kristo, na yakifuatwa kwa utaratibu mzuri na kwa kichwa, kwa vyovyote vile yataimarisha sana ibada zetu na kuliweka kanisa la Mungu, yani mwili wa Kristo, katika uwepo wa Mungu wakati wote. Wapendwa, Mungu wetu tunayemwabudu pia anatutaka tufanye kazi. Katika maagizo yake kwetu kupitia Musa katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 8 na wa 9, Mungu anatuagiza kuikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Na katika kukumbusha hivyo anatukumbusha kutenga siku moja maalum kukusanyika pamoja kwa ibada tu, ingawa ibada ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Na kisha anatuagiza kufanya kazi kwa siku 6. Yeye mwenyewe Mungu alifanya kazi kwa siku 6 akapumzika siku ya 7. Wapendwa, hasa wahudumu wenzangu, nitashangaa sana kusikia yeyote miongoni mwetu anaona anastahili kufanya kazi siku moja ya Jumapili na kupumzika siku 6, badala ya kufanya kazi siku 6 na kupumzika siku moja kama ambavyo Mungu mwenyewe alifanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini kuwa tumeitwa kufanya kazi kwa bidii sana na kuwa mfano wa watendakazi. Kazi yetu ni zaidi ya kuendesha ibada Jumapili, kufungisha ndoa na kuzika mara moja moja. Tukifanya hivyo na kuishi maisha ya jinsi hiyo, hatuna haki ya kupokea ujira kwa aliyetuita. Tunayo majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba tunafundisha kwa bidii neno la Mungu, tunajifunza namna ya kuwasaidia wenye uhitaji na kuwafikia, tunawatembelea wagonjwa na wenye shida na kuwatia moyo, tunajiandaa kwa uaminifu kutoa ibada na sakramenti za kanisa ipasavyo. Kwa ujumla wake, wakati wa uongozi wetu tunatarajia kuwa na nyumba ya wahudumu yenye kujipambanua kuwa ni watendakazi waaminifu wa kazi ya Mungu sambamba na mahitaji ya nyakati tulizo nazo. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kidogo sana juu ya changamoto za jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu ametupendelea sana sisi tunaoishi bara la Afrika, hasa kwa kutufanya kuwa na idadi kubwa ya vijana. Tafsiri ya kuwa na vijana wengi ni kuwa taifa lenye nguvu kazi kubwa na hivyo kuwa taifa lenye fursa za kupata maendeleo. Hata hivyo, maisha ya vijana wengi katika jamii yetu yanakumbana na changamoto nyingi zinazofanya tusiweze kupata matokeo ambayo yangetarajiwa kwa kuwa na kundi kubwa la jinsi hii la vijana. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alionyesha kushtushwa sana na ongezeko la matumizi ya madawa ya kulevya miongoni mwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, dawa za kulevya ni jambo moja ambalo tayari serikali yetu inaweka nguvu kubwa kupambana nalo, nasi tunaipongeza sana serikali kwa kazi hiyo. Hata hivyo, ukiachana na tatizo la dawa la kulevya, siku za karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la uzalishaji wa pombe kali zinazouzwa kiholela na kwa bei ya chini sana kiasi kwamba hata watoto wadogo wanaweza kupata pombe hizi. Sisi tunaona kuwa hili ni jambo la hatari sana na linaondoa fursa tulionayo ya kuwa na vijana katika taifa letu. Kwa kuwa vijana wengi wameingia kwenye uraibu wa matumizi ya pombe kali, wanakuwa dhaifu na afya zao zinaathirika kiasi kwamba hawezi kuwa nguvu kazi inayotegemewa. Hili linathibitishwa kwa ongezeko la watu wenye shida za magonjwa kama vile figo, ongezeko la magonjwa ya watu wenye umri mdogo, ajali za especially wanaoendesha vyombo vyetu vya usafiri kama bodaboda na bajaji, ambao wengi wanakuwa wameweza kuendesha wakiwa katika hali ya ulevi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali iangalie upya sera zinazoongoza utoaji wa leseni za viwanda vya uzalishaji, usambazaji na uuzaji wa pombe kali. Tunaishi katika jamii ambayo hata watoto wenye umri wa chini kabisa wanaweza kujipatia vileo bila kuulizwa swali lolote na mtu yeyote na kwa bei ambazo wanazimudu. Hii si sawa. Sambamba na hilo, serikali inaweza kuona umuhimu wa kuangalia namna ya kuweka udhibiti wa mitambo ya kuvuta sigara maarufu kama shisha. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana wadogo, vijana wa kiume na wa kike wanaovuta sigara au tumbaku hizo za shisha, na wengine wakiiga mfumo mpya wa maisha ambao wanadhani ndio fashion. Hivi karibuni niliingia katika mall moja maarufu sana pale Dar es Salaam, na katikati ya korido unapoingia tu unakutana na sigara mpya zilizoingia sasa hivi ambazo hazitoi moshi, zinaitwa Viper nafikiri. Hazitoi moshi, hazifanyi nini, lakini zina athari kubwa sana kwa vijana wetu. Na vijana wengi wa kike na wa kiume wadogo kabisa wamekuwa wakizitumia kwa kiasi kikubwa. Tunawasihi sana serikali mfanyie kazi jambo hili kwa kufanya utafiti, kujua kiwango halisi cha madhara yanayotokana na uholela wa uuzaji wa vitu kama hivi na kuunda sera ambazo zinaweza kufanyika kuokoa vijana wetu katika janga la mambo ya jinsi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo hofu juu ya uhuru uliopo katika ruhusa ya michezo ya kamari. Inafanyika kama betting. Vijana hawa ambao tunaona kama nguvu kazi ya taifa wanaishi katika mazingira yanayowaaminisha kuwa wanaweza kujipatia riziki za maisha yao kwa kupitia michezo ya kamari. Nguvu kubwa iliyopo katika kuhamasisha kwenye matangazo ya biashara na kadhalika, kuhamasisha vijana wetu kushiriki katika michezo ya kamari inaleta matokeo ya taifa la watu wavivu, jambo ambalo linakinzana na sera za msingi za serikali yetu zenye kuhimiza watu kufanya kazi. Tunaiomba serikali kuangalia kwa upya utaratibu uliopo katika kudhibiti michezo ya kamari. Hatuwezi kuwa na jamii ya watu wanaoamini kuwa wanaweza kuishi kwa bahati nasibu na tukawa na maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kujikwamua kiuchumi, watu wengi wameingia katika shida ya kuingizwa katika kile kinachojitambulisha kama fursa za maendeleo, lakini kiuhalisia ni namna ya kuwafanya watu kuwa watumwa katika mnyororo wa madeni. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la watu na makampuni wanaojinadi kuwa wanatoa mikopo, na wengine sasa hivi wamefanya hiyo biashara kupitia mitandao, digital loans, sijui kitu kama hicho. Mahali pengi mikopo ya jinsi hii imeitwa mikopo ya kausha damu. Tunashukuru kwamba Benki Kuu ya Tanzania imetoa miongozo ya kuratibu makampuni yanayotoa mikopo. Hata hivyo, kiuhalisia, practically, ukienda kwenye jamii, watu wengi bado wanakumbana na mazingira mabaya sana ya huduma za mikopo. Tunaomba kuwepo kwa ufuatiliaji na uelimishaji zaidi ili kuwasaidia watu wasio wahanga wa mikopo yenye kukandamiza na kudhalilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Mbeya na Songwe na mahali pengine nchini tunalo tatizo la ongezeko kubwa la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi mitaani. Jambo hili katika mkoa wa Mbeya na Songwe ni geni sana. Miaka michache tu iliyopita hakukuwa na idadi kubwa ya watoto mitaani kama ambavyo tunaona sasa. Yapo mambo kadhaa yanaweza kuhusishwa na tatizo hili. Kwa vyovyote vile ni maporomoko ya maadili. Kwa ujumla katika jamii yetu yana mchango mkubwa sana. Sisi kama kanisa tunao wajibu mkubwa katika kushughulikia jambo hili na tutaongeza bidii kufundisha jamii yetu maadili mema. Hata hivyo, hatua hii muhimu ya kujenga maadili mema huanza katika ngazi ya familia. Ni dhahiri kuwa hatuwezi kuwa na kanisa au taifa lenye maadili mema kama hatuna familia zilizo na maadili mema. Sisi tunaona kuwa ni muhimu sana kwa viongozi katika ngazi zote za kijamii na serikali kuwa mfano wa mwenendo wa maadili mema katika taifa letu. Pia ni muhimu serikali iweke mkazo katika sheria na kanuni zinazohusu maadili na pengine kuwajibisha wazazi na walezi ambao hawatimizi majukumu yao kwa familia. Lakini pia yapo mazingira yanaweza kuhusishwa na tatizo hili la ongezeko la watoto mitaani ambayo yanahitaji ushirikiano mkubwa wa sekta mbalimbali ikiwemo serikali. Kwa mfano, kumekuwa na ongezeko kubwa la huduma ya kukanda miili maarufu kama masaji. Mazingira ya huduma hizi kwa kiasi kikubwa yanaajiri mabinti na vijana wa kiume ambao wanatoa huduma zaidi ya vile leseni za huduma hizi zinavyoelekeza. Sisi tunaona maeneo haya wakati mwingine hutumika kama vichaka vya mambo ambayo ni kinyume na maadili yetu na yenye kuleta matokeo mabaya, ikiwa ni pamoja na tatizo la kuongezeka kwa watoto ambao hawana malezi katika jamii yetu. Sasa ninataka kwenda kumalizia kwa kuipongeza serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza kwa dhati serikali yetu kwa jinsi ambavyo imefanikisha ujenzi wa reli ya kisasa inayojulikana kama SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hakuna ubishi kuwa SGR imeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji. Kwa vyovyote vile, jitihada zinazoendelea kuendeleza ujenzi wa SGR katika mikoa mingine ni za kupongezwa na sisi tunaendelea kuziombea zifanikiwe. Ni katika mtazamo huo wa mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji, tunaona jinsi ambavyo kuna umuhimu kwa serikali yetu kuongeza nguvu katika kuimarisha usafiri wa reli kuja katika mikoa ya Mbeya na Songwe. Tumesikia juu ya mazungumzo yanayoendelea juu ya kuhusiana na uboreshaji wa usafiri wa reli ya Tazara. Tunaomba serikali iweke kipaumbele katika jambo hili. Mbeya ni mbali sana kutoka jiji kubwa la kibiashara la Dar es Salaam, ambako ndipo lilipo soko kubwa la mazao ya kibiashara yanayozalishwa Mbeya. Uimarishaji wa usafiri wa reli kwa kiwango cha kisasa utasaidia sana ukuaji wa uchumi kusini, nyanda za juu na mataifa jirani. Sitaki sana kusema sana kuhusu kuelekea uchaguzi mkuu kwa sababu tayari Mhashamu Baba Askofu Mkuu ameshasema, lakini nirudie tu kusema machache kwamba tunaelekea kwenye mchakato muhimu sana wa kidemokrasia. Mchakato huu ni muhimu kwa ustawi wa maendeleo nchi yetu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kupita katika hatua za mchakato za chaguzi za amani tangu tulipopata uhuru. Inawezekana kumekuwa na mapungufu hapa na pale katika michakato kadhaa hapo nyuma, na kwa vyovyote vile ipo nafasi ya kuboresha kila mara, kuwezesha michakato hii kuwa ya haki zaidi na kuwa yenye amani zaidi. Sisi tunaona kuwa ni jambo zuri kutaka kuboresha michakato hii. Hata hivyo, hatuungi mkono njia zozote zenye namna inayowezesha kusababisha kuvunjika kwa amani ya nchi yetu, kwani tunu ya amani ikichezewa huweza kuponyoka, na tunafahamu mifano mbalimbali duniani kuwa ni vigumu sana kurejesha amani iliyopotezwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanasiasa na watu wote wanaohusika katika kuandaa, kunadi sera zinazotafuta kushika madaraka kuwa na hofu ya Mungu. Tumeshuhudia nyakati kama hizi michakato ya uchaguzi imehusika na kuleta vitendo vya uhalifu. Tunataka kutumia fursa hii, Askofu Mkuu aliponipa pete alisema usilani, basi kukemea vikali watu wote na vitendo vyote vya kihalifu vinavyofanyika kudhuru maisha ya binadamu kwa udhuru, for the excuse, wa mambo ya kisiasa. Na tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuongeza jitihada za kudhibiti matukio ya jinsi hii ya uhalifu na kufanya bidii kuwakamata wahalifu na kuwachukulia hatua stahiki. Aidha, ufafanuzi wa haraka na taarifa sahihi zinapotolewa kwa wakati huwa tiba kubwa na kuondoa taharuki na sintofahamu miongoni mwa wanajamii. Na hivyo ni jambo ambalo sisi tunaona ni vema likatiliwa mkazo. Tunajua serikali yetu inafanya bidii sana kulinda amani ya nchi yetu. Ndio maana tunapokemea vikali vitendo vya uhalifu kama vile kupigwa kwa Padre Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki, na kuripotiwa kwa kutoonekana kwa ndugu Mdude Mpalauka Nyagali, tunabaki na tumaini moja kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo kazini na majibu ya sintofahamu hizi na nyingine zinazofanana na hizi yatapatikana, lakini yatapatikana pia kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu kuwa hatuwezi wote kuwa viongozi. Ni lazima tuwaamini wachache miongoni mwetu kushika madaraka katika kipindi fulani ili watuongoze. Tunawasihi Watanzania wote kukumbuka kuwa waadilifu na wenye hofu ya Mungu. Rushwa, uzushi, matusi na mambo yanayofanana na hayo ambayo hujitokeza nyakati za uchaguzi ni mambo yasiyompendeza Mungu. Tusimame katika kweli, tuwapime watu kwa uwezo walionao na nia njema walizonazo wanapoomba kuungwa mkono katika kupewa nafasi za kushika madaraka. Tukisimama katika kweli na kumwomba Mwenyezi Mungu kutuongoza katika maamuzi haya, tutafanya uchaguzi wenye haki na wenye amani. Na kuhitimisha, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutoa pongezi zetu kwa Kanisa Katoliki duniani kwa kufanikiwa kumpata kiongozi wao mkuu Papa Leo wa 14. Tunamwombea Papa na kanisa zima ili kusudi la Mungu kanisa liweze kutimia. Tunatoa rai kwa Diocese ya Southern Highlands, wahudumu, waumini kuendelea kushikamana. Tumesikia habari hizi mara kwa mara katika hotuba zetu za leo. Tushikamane, tunayo dhamana kubwa. Kama kanisa hatutafanikiwa iwapo tutaishi kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo yanatuhimiza kuwa na umoja, na pale ambapo mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza na yote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, tuyatafakari hayo. Mambo tunayojifunza kupitia Injili ya Kristo na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona, tuyatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi siku zote. Ndivyo anavyosema Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka 9. Narudia kuwashukuru sana wote ambao mmekuja katika tukio hili. Nimshukuru sana mgeni rasmi, nawashukuru sana, namshukuru sana mke wangu Mheshimiwa Jaji Dr. Fedora Mwenegoha kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuniombea na kunitunza. Nawashukuru sana watoto wangu Christabella, Ethan, Erica na Robert kwa kunipa muda wa kufanya majukumu ya kazi ya Injili. Nawashukuru sana dada zangu na wote ambao mpo hapa, na kipekee sana mdogo wangu Dr. John Kahemele ambaye ananitia moyo na kuniomba nami sana mara kwa mara kila wakati. Nawashukuru sana wahudumu wenzangu wa Dayosisi ya Dar es Salaam. Wahudumu wa Dayosisi ya Dar es Salaam, naomba msimame pale mlipo. Wahudumu wa Dayosisi ya Dar es Salaam, huu ni uthibitisho, mgeni rasmi, kwa kuwa tu umekaa hapa, lakini uthibitisho wa upendo mkubwa ambao mmenionyesha. Nami ninasema mmeweka alama kubwa sana moyoni mwangu, alama ambayo haitafutika kirahisi. Na kipekee sana nikushukuru sana Baba Askofu Jackson, Sosthenes Jackson, kwa kutembea nami katika huduma, kunipa nafasi kuhudumu katika Dayosisi ya Dar es Salaam na kunifikisha mahali nilipofika. Na hukuniacha tu baada ya kuchaguliwa kuwa askofu, umetembea nami mpaka ukahakikisha mpaka pete ninayo. Nakushukuru sana. Na leo asubuhi nilibusu pete yako kwa mara ya mwisho. Ndio uhalisia tu wa mambo. Baba Askofu Mwela na Baba Askofu Lugendo, nawashukuru sana kwa maandalizi mazuri mlioyafanya kuiandaa dayosisi hii, nami ninapokea kijiti kutoka kwenu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ninataka kusema kwa shukrani ya kipekee sana kwa wote ambao mmehusika katika maandalizi. Nilijua Mbeya ni wakarimu kwa sababu nilifahamu sana habari za Mbeya, lakini ukarimu mlionionyesha umeniacha mdomo wazi. Nawashukuruni sana. Mmenipokea vema kwa kishindo, mmenipa makazi, nimeingia kwenye nyumba ya askofu kabla hata askofu hajastaafu. Upendo wenu ni mkubwa sana, ninawashukuru sana. Nawashukuru sana maaskofu wote na wahudumu wote wa Kanisa la Anglikana Tanzania kwa maombi na salamu zenu. Na siwezi kumaliza kabisa bila kusema neno juu ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Waumini wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, ninalo deni kubwa sana kwenu. Lakini mmenitunza, mmekuwa familia, tuzidi kuombeana. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.